Tunayoangazia ni kwamba mkewe naibu rais Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, amevunja kimya chake kuhusu itikadi za kidini akisema kuwa makanisa hayapaswi kuhukumiwa kwa ujumla kwa sababu ya makosa ya viongozi wachache wa kidini. Mkewe naibu rais akikosoa matukio ya dhehebu la Paul Mackenzie akimtaja kuwa mhalifu. Haya yanajiri huku naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alizungumza katika hafla nyingine jijini Nairobi akitetea makanisa.
Kadri idadi ya maiti zinazopatikana kichakani Shakahola huko Malindi inavyoendelea kuongezeka, ndivyo mjadala mkali kuhusu haja ya kuweka sheria za kudhibiti makanisa inavyoendelea kutokota, Wakenya wakilaumu baadhi ya makanisa kwa kuwapotosha waumini kupitia itikadi kali za dini. Akizungumza katika hafla ya kuwapa wajane chakula jijini Nairobi, Kasisi Dorcas Rigathi, mke wa naibu rais Rigathi Gachagua, alisisitiza kuwa makanisa yote hayapaswi kulaumiwa kwa makosa ya Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International.
Kama Paul Mackenzie ako na shida na amepatikana, huyo ni Paul Mackenzie. Hata mama yake asiingizwe kwa hiyo, hata baba yake na familia yake haiko hapo, na kanisa la Bwana liachiliwe, kwa sababu huwezi kuchukua mtu mmoja, na kwa sababu ulikuwa na mambo yako unaingiza maneno, unaanza kusema sijui makanisa ilifanya. Paul Mackenzie sio kanisa.
Kasisi Dorcas anasema mhubiri Mackenzie anapaswa kubeba mzigo wake mwenyewe iwapo atapatikana na hatia.
Ikiwa mambo ya Mkristo mmoja akipatikana ako na shida, mwili wote wa Kristo unajumulishwa na kuambiwa kila mtu ako na shida au yeye ni mhalifu. Sisi hakuna kitu cha mtu tumeharibu.
Matamshi yaliungwa mkono na naibu rais Rigathi Gachagua.
We cannot condemn the entire church because of the activities of two or three pastors. Just like we have a few police officers who are rotten, a few prosecutors who are rotten, a few pastors who are rotten.
Matamshi yaliyotolewa huku kiongozi wa kanisa la New Life Prayer Center katika kaunti ya Kilifi, Ezekiel Odero, akitiwa mbaroni kufuatia vifo utatanishi vya waumini wa kanisa lake. Pindi baada ya kutiwa mbaroni, picha za kasisi huyo ziliwekwa mtandaoni akihudhuria mikutano ya kitaifa ya maombi, Wakenya wakidai kuwa huenda ana uhusiano wa karibu na baadhi ya viongozi mashuhuri. Japo kwa sasa chuma chake kimotoni, kwani serikali imeapa kutolegeza kamba katika kusitisha mienendo ya baadhi ya viongozi wa kidini. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.